Sasa story ndio hii. Kuna siku mimi sikuenda shule. Na being that I was notorious noisemaker, hakuna siku ingeweza pita nikose kuandikwa kwenye kitabu ya noisemakers. Sasa kuna siku nilichelewa shule, ilikuwa Friday. Monday asubuhi naingia shule. Alafu class teacher anakuja. Kwanza unanisalimia, nisalimie Clement Abaki na my class teacher Joel Ambani. Hao ni walimu, walikuwa walimu wazuri. So paper ya noisemakers ikaletwa. Nakumbuka mimi Friday sikukuja shule. Kuitwa, wakaanza Vincent Oduor, David Odhiambo. Namba ya tatu anaitwa Silas Oduor. Sasa nikaanza kujiuliza, inaweza kuwaje nimeandikwa noisemakers wa Friday na hiyo Friday sikukuja shule? Wangwana. Sasa hiyo unaweza sema ni prefect hakutaki ama ni juu sasa ulishakuwa noisemaker, so lazima utakuwa. Sasa mwalimu yeye venye alijua ati mimi ni notorious noisemaker, yeye akaniambia, "Silas, even if you are complaining, hata ungekuwa Friday bado ungeandikwa noisemaker." So si ni mimi nilichapwa. Shida ni hata Friday nilichelewa na sikuomba ruhusa. So hiyo that was another case. Wapendwa, kama ni wewe ungefanya nini? Shule ni shule. Maisha ya shule lazima tuzoee. Kuna vitu zingine zitafanyika na you just need to go on. Yeah, hiyo ndio life ya shule.